Mradi huu unaitwa mradi wa maji Matundasi ambao ulitekelezwa kwa gharama ya kiasi cha shilingi milioni 350.25, ikiwa unahudumia jumla ya wakazi wapatao 9949 wa vitongoji vya Matundasi A, Matundasi B na Kisimani. Pia mradi huu umekamilika kwa 100%.
Hiyo wanaosema RUWASA, tulikuja na mkuu wa wilaya hapa, walituahidi kwamba haya maji kufika mwezi wa 10 mwaka jana kwamba ataanza kutoka maji ya kutoka RUWASA, walitudanganya pamoja na mkuu wa wilaya na nikiwepo na mimi. Lakini kitendo ambacho kinaonekana ni kwamba sisi wananchi, serikali kuu inatoa fedha, lakini wale wanaokamata wahandisi wanaokamata mradi huu hawatekelezi kwa wakati. Wanasema maji haya yanatoka mkuu wa mkoa, kwamba wanatekeleza maji haya katika vitongoji viwili, Matundasi A na Matundasi B. Matundasi B baba, kuna kituo kimoja tu, hakuna maji. Tenki la Matundasi B halitoi maji hata siku moja, halijajaa maji hata siku moja. Hata tukiondoka sasa hivi mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, ukaangalie kama kuna vituo vingapi ambavyo vipo. Tusiwadanganye wana, sisi ndio mimi niko kwenye mchakato ya uchaguzi. Nimesema mwaka jana kwenye serikali za mitaa kwamba maji serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inasimamia Mama Samia Suluhu Hassan itafanya kazi na maji mtapata. Wametuunga mkono, wametupa viti vyote kwa ajili ya kupitia serikali zetu za mitaa. Tumeshinda kwa ajili ya kutuamini sisi. Wao ndio wanatukwamisha utekelezaji wao. Ningeomba hata sasa hivi ungechukua gari yako mkuu wa mkoa ukaenda kule, kuna kituo kimoja tu. Wasidanganye wananchi, wanatupa shida sisi katika uchaguzi.
Yaani leo hapa kama maji hamna, maji lazima yapatikane. Umeelewana eh? Sasa mimi sitaki majibu hapa ya kupakana mafuta, kupakapaka rangi, kusema sijui maji kesho yanatoka, alafu kesho maji hakuna, na mimi mkuu wa mkoa nimefika. Yaani niwaambieni kabisa kwenye hili hatuna mchezo. Yaani tunataka majibu, ndio maana nimewaita hawa wazungumze. Wananchi wenyewe waseme maji yapo au hayapo. Ndio maana tuko hapa. Na ndio maana tunasema lazima tukutane kwenye eneo la tukio. Kama maji hamna kweli, kutoka hapa mpaka pale mita 200 tu hapa, mita ngapi tu maji yasiwepo hapo juu, alafu watu wanalinda chanzo hapa. Nataka majibu ya uhakika. Ndio maana nataka wananchi wa kitongoji cha Kisimani wameshapita maji. Vinginevyo nizipate barua zenu pale ofisini kwanza. Mmejiuzuru, mmeshindwa kutekeleza majukumu. Yaani mmeacha kwamba sisi tumeshindwa kupeleka maji kitongoji cha Kisimani, ambao wao ndio walinzi wakubwa wa mradi wa maji pale wa milioni 350. Kwa hiyo miongoni mwa watu 9449, 9949 ilitakiwa na hawa nao wapate maji safi na salama. Uongo kweli? Na ilitakiwa wao, kwa sababu wako jirani na mradi, wao ndio watakiwa wao wa kwanza. Wengine wao wanafuata. Wanasema kamba ya mbali haifungi kuni na fimbo ya mbali haiui nyoka. Wananchi hapa wa kitongoji cha Kisimani ndio wanaolinda miundombinu hii hapa. Yaani mtu anayelinda unamwambia utakula kesho, ambaye halindi hana chochote yuko kule anaendelea kula maisha. Itakuwa sio sawa. Sasa mimi natoa siku 14 maji hayo yameshafika pale kitongoji cha Kisimani. Siku 14 kuanzia kesho.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.